Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukuaji wa lugha matendo huzaa nomino. Mheshimiwa Mwenyekiti, enzi hizo wakati mimi niko mdogo kulikuwa kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Mbaraka Mwinshehe na mwingine alikuwa anaitwa Juma Kilaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Juma Kilaza alikuwa ni mtu mwenye majigambo sana. Yaani kila kitu anajua, anajifanya anajua kuimba mziki. Sasa wakasema tukate mzizi wa fitina, wakaweka pambano. Baada ya kuweka pambano la mziki, Mbaraka Mwinshehe akaonyesha shamla shamla zake. Juma Kilaza akaonyesha udhaifu wake. Kuanzia siku hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu yoyote ambaye hajui alikuwa anaitwa Kilaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, vivyo hivyo miaka ya nyuma wakati niko mdogo, ubunge jimbo la Temeke, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lamwai na mwingine alikuwa anaitwa Kihio. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakagombea. Baada ya kugombea, Mheshimiwa Kihio aliweka vyeti feki. Lamwai akaenda mahakamani kuweka pingamizi. Baada ya kuthibitisha yule mtu kuwa vile vyeti alifoji, akang'olewa ubunge. Kwa hiyo tangu siku hiyo mtu ambaye hajasoma alikuwa anaitwa Kihio. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nirudi sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa TFF juzi alisema, kwa sababu katika nchi yetu ameshaonekana mtu mbishi sana ambaye anajifanya anajua sana lakini hajui, hakubali chochote. Akatoa mfano wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Akasema kuwa msilete Tundu Lissu kwa sababu ya matendo yake. Huo ndio ukuaji wa lugha, haizuiliwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana ilizuka mijadala miwili humu ndani. Mwisho alimalizia Mheshimiwa Joseph Selasini kwa kuomba Mheshimiwa Rais aingilie kati swala la Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwambie rais wangu, mimi bado kijana mdogo sana, asije akaingia kwenye huu mtego hata wakimfata kwa kuburuza magoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chadema ndio wamekuwa wakizunguka dunia nzima kusema rais hafati katiba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, hawa ndio wanaozunguka dunia nzima kusema.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Mlinga, wewe sema tunafuta jina la 30, tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Aliyosema hayo ni mtu mwingine.
Basi ili alizike na lifuta hilo jina la Mheshimiwa Selasini, lakini message umefika. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais asije akaingia kwenye huo mtego, kwa sababu hawa ndio wanaozunguka dunia nzima kusema rais wetu hafati katiba, hafati sheria, hafati kanuni za nchi, hafati taratibu, hafati, yeye ni dikteta. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu nataka nizungumze. Kuna kitu sasa hivi watu wanazunguka duniani wanasema Tanzania hakuna freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote ni mashahidi. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye vyombo vingi vya habari katika bara la Afrika. Tanzania ina magazeti 216 yakiwemo ya Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina redio 158. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina TV 34 na hazijawekewa maudhui ya kuandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna online TV 224, tuna blogs zaidi ya 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vyote vinafanya kazi bila ya kufuatiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuthibitisha hilo, tuambiwe ni mwandishi wa habari gani sasa hivi yuko jela kama hakuna freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mchora katuni mmoja anaitwa Masudi. Kwa katuni anazomchora Mheshimiwa Rais, ningekuwa mimi nisingemwacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini yote haya yameruhusiwa, watu wanafanya, lakini watu leo wanazunguka dunia nzima wanasema Tanzania hakuna freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi wanayoitolea mfano, kwa mfano mwenzetu mmoja yuko Marekani. Hiyo nchi ya Marekani kuna huru, lakini wanaweka mipaka, hata hiyo freedom of expression. Mheshimiwa Mwenyekiti, Marekani freedom of expression ipo, lakini usije ukaongopa, Usije ukamdhalilisha mtu, usije ukamsingizia mtu kitu, usije ukavuruga usalama wa nchi. Na kwa kuthibitisha hilo, kuna mtu mmoja anaitwa Edward Snowden, waulize Marekani kwa nini wanamtafuta yule pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwa upande wa mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza mahakimu wanafanya kazi kubwa kwelikweli, wanafanya maamuzi magumu. Hivi kwa nini hakimu hapewi ulinzi, OCD anapewa ulinzi? OCD ambaye kazi yake kukamata tu mtu, lakini hakimu kazi yake kumhukumu mtu aozee jela au anyonge. Kwa nini apewe ulinzi? Mahakimu naomba wapewe ulinzi kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, leo umezuka mjadala mwingine humu. Watu wanataka wafungwa waruhusiwe kufanya matendo ya ndoa na haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafungwa wana haki nyingi sana na ndio maana wameitwa wafungwa. Lakini sasa tukianza kuwawekea huru, manake tendo la ndoa ndio tendo zito kuliko yote duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaume sisi tunakuwa majambazi, tunaenda kuiba hela, tunapokea rushwa ili tufanikiwe kupata hilo tendo kirahisi. Leo hii mfungwa ambaye amefungiwa gerezani anaambiwa aruhusiwe kufanya tendo la ndoa na mke wake au na mume wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo swala halikubaliki. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza katika nchi zenye demokrasia duniani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.